Leo tutaangalia namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula cha nguruwe. Sasa kabla hatujaanza somo letu ni jinsi gani unaweza ukawapa nguruwe wako aina ya chakula kulingana na rika tofauti. Kwanza hebu tutazame video hii fupi, then tunaendelea. Yes, kuna jamaa alicomment kwenye YouTube hapa akaniuliza kwamba unawapa chakula gani nguruwe wako. Sasa leo kwa faida ya wote nimeandaa video hii kuonesha aina ya vyakula ambavyo tunawapa nguruwe wa hapa shambani kwetu. Kwa sisi hapa shambani kwetu tuna makundi matano ya vyakula ambayo tunawapa nguruwe. Kuna chakula ambacho tunawapa watoto, kuna chakula ambacho tunawapa vigoli. Vigoli ni wale wazazi watarajiwa, kuanzia miezi 4 tutakuwa tumeshachagua majike ambao tutakuja kuwa wazazi. Kwa hiyo kuna chakula ambacho tunawapa. Kuna wenye mimba, alafu kuna chakula cha wanaonyonyesha na pia tuna chakula cha madume. Sasa tuzungumzie kwenye chakula cha watoto. Kwenye chakula cha watoto, hiki ni chakula ambacho watoto wanakula wakiwa bado wadogo na wanakuwa wanajifunza kula. Sasa kwa kitaalamu wenyewe huwa wanakiita creep feed. Sasa hiki chakula mara nyingi sisi tunatumia kampuni ya Novatec, ambapo kwenye kampuni ya Novatec inakuwaga ina punje punje hivi, na chakula hiki kinakuwa kipo kwenye ujazo wa kilo 25, na kwa Dar es Salaam hapa kinauzwa shilingi 65,000. Na huwa tunawapa watoto kuanzia siku 14, wakiwa na siku 14, wakiwa bado wananyonya kwa mama yao. Kwa hiyo wanakitumia kile chakula mpaka wanafikisha siku 35. Baada ya siku 35 tunaanza kuwaachisha taratibu. Kwa hiyo tunawahamisha kutoka kwenye creep tunawapeleka kwenye starter au weaner. Sasa kwenye weaner pia huwa tunatumia kampuni tatu. Inategemeana kwa wakati huo kampuni gani chakula chake kipo sokoni, kwa sababu wasambazaji wakati mwingine unakuta wanaishiwa na chakula. Kampuni ya kwanza ambayo tunatumiaga Cowgers, pia tunatumia hawa Dodoki, Intraco na pia tunatumia Novatec. Sasa kwenye Novatec ule mfuko wa kilo 50 concentrate, ile mfuko wa kilo 50 unachanganya na pumba. Pumba kiasi cha kilo 75. Kwa hiyo ukichukua 50 jumlisha 75 unapata kama kilo 125 hivi kwenye mchanganyiko wako. Lakini pia ukija kwenye Cowgers kilo 50 unachanganya na kilo 200 za pumba, kwa unapata 250. Intraco au Dodoki na yenyewe ni hivyo hivyo, unachanganya kwa kilo 50 kwa kilo 200 za pumba. Ukitoka wakishakuwa wanakula wina, pia tunakuja tunawapa grower. Sasa kwenye grower tunaangalia watoto. Kwa watoto wale wakishafikisha miezi 4, sisi hapa tunaanza kuwapa chakula cha kuwaandaa wazazi, ambacho tunawapa chakula cha wenye mimba.
Kwa hiyo wenye mimba na wale vigoli ambao tunaandaa wakiwa wazazi tunawapa chakula kimoja. Kwa hiyo ukienda unanunua concentrate ya wenye mimba. Mara nyingi sisi tunatumia ya Intraco ambayo huwa imeandikwa Fetalic, na pia huwa tunatumia ya Cowjats, pia huwa tunatumia kuandaa wazazi. Ukitoka kwenye kuandaa wazazi, kuna chakula cha wanaonyonyesha. Sasa hiki chakula cha wanaonyonyesha kazi yake ni nini? Kazi yake ni kutengeneza maziwa kwa mama. Na chakula cha wanaonyonyesha mara nyingi huwa tunampa nguruwe wiki moja kabla ya kuzaa, anaanza kutumia kile chakula cha wanaonyonyesha ili kutengeneza maziwa. Sasa hiki chakula cha wanaonyonyesha pia sisi hatuchanganyi wenyewe, tunanunua concentrate kwenye hizo kampuni tatu ambazo nishazitaja awali. Tunaenda tunatafuta concentrate, tukishatafuta concentrate tunazichanganya. Tukishazichanganya tunawapatia wazazi. Na chakula cha mwisho ni chakula cha madume. Madume hapa tunazungumzia wale wanaopanda shambani na pia wale madume wasiopanda ambao wanakuwa kuanzia miezi 5 au 4, huwa tunapatia chakula cha madume. Hiki chakula cha madume sisi shambani kwetu hatutumii concentrate. Mara nyingi tunachanganya wenyewe. Huwa tunachukua pumba, tunachukua alizeti, tunaweka soya, tunaweka DCP, tunaweka pig mix na tunaweka zile dawa za kuua wadudu, kutoa fungus za kwenye pumba, zile sumu kuvu ya kwenye pumba pia huwa tunazitumia kwa ajili ya kuwaandalia madume chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila aina ya rika ambao linakuwepo hapa shambani kwetu wanakuwa wanakula chakula cha tofauti. Kwa hiyo wewe unachoweza kukifanya, kama unaweza kutengeneza formula yako wewe mwenyewe bila kutumia concentrate ni nzuri zaidi. Ila cha msingi tu unabidi uangalie, je, hiyo formula ambayo umeitengeneza inaleta tija kwenye mfugo yako? Performance ya nguruwe katika ukuaji ni nzuri? Kama formula ambayo unaitumia ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe ukiona kama ni nzuri, basi nakushauri uendelee kutumia hiyo. Lakini kwa wale ambao mna access ya kupata hizi concentrate na kama unazipata kwa bei rahisi, basi ni vizuri ukazitumia kwa sababu kidogo zinaleta matokeo ya haraka, kwamba nguruwe ukuaji wao unakuwa ni ukuaji wa haraka sana. Kwa hiyo hizi ndo baadhi au concentrate ambazo sisi tunazitumia hapa shambani, ambazo tunazichanganya na pumba kwa ajili ya kupata mlo kamili. So kama kuna mwenye swali unaweza ukaweka comment yako hapo chini ili tuweze kujua na wewe shambani kwako ni unaandaa chakula cha aina gani kuwapa nguruwe wako. Karibuni.